La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu bariki kinywaji hichi ambacho umetupatia kwa siku ya leo, kiendelee kutupatia nguvu ili tuendelee kutumikia vyema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Anze moja moja. Wakina mama vigelegele. Baba amekabidhiwa supu, mama naye anapata. Subiri kwanza mama akabidhiwe. Baba mkubwa, asante sana. Baba mkubwa naye amepokea. Mama karibu, mama naye anapokea namna hiyo vizuri sana. Wale wengine sasa tunakuja kwa marafiki wa baba na wakina mama wengine na ndugu zake wengine. Karibu, wanapokea namna hiyo. Leteni supu sasa. Wale wanaohusika tunaomba supu, tunaomba supu zianze kutembea. Wamesha kabidhi, naomba mwakabidhi supu wengine. Karibu mwingine, karibu. Rafiki wa familia mzee Mustafa anapokea naye mchuzi namna hiyo, supu nzuri kabisa. Yes, baba para anapokea supu. Yes, twende namna hiyo, naangalia. Yes, asante sana. Wengine wanapokea wote, wanapokea namna hiyo. Tunawakabidhi wengine. Numuya, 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 alakola maya. Asante sana studio. Sasa tunaruhusiwa kuanza kunywa. Karibuni. Kazi kwenu. Chinja na wenyewe wanaangalia, atakayebakiza ng'ombe ukuruhusia kwanza. Ng'ombe na harusi kama utasuki. Kazi kwenu. Msiondoke jamani, mnaendelea kusimama kwanza kuhakikisha kwamba sana. We! Twende, nijazie mic, nijazie mic. Umeanza kunipandisha morali. We! Kisha kwamba uji unakaa vizuri kabisa. Kwa ni uji ambao umeandaliwa vizuri kabisa kwa umahiri, kwa ustawi mzuri, kwa umakini na wakina mama wale hodari wa kutengeneza uji huo. Wageni waliko na bwana, sasa ni wakati watu wanaendelea kupata uji wa mkwelima ambao uji huo unakuwa na maana kubwa sana kwetu sisi hasa mila ya Kikurya. Tunaamini kabisa, najua mkwelima ukifika kwa mama mkwe au na baba mkwe ni lazima kwanza unywe uji.
Mzee wetu, baba mkwe na mama mkwe, kuwashukuru sana. Kwa kweli tumechelewa kuleta jina, na kwa kuwa tulichelewa tutaomba mtusamee, lakini leo Mungu akasema tumalize leo, na tukaona ni vizuri tuje kabisa moja kwa moja na kukuchinjia baba mkwe na mama mkwe na kaka zako wote. Kwa hivyo familia, baba mkwe amepokea salamu zetu. Naomba twende tukae, tuendelee na utaratibu mwingine kulingana na muda. Ungeni mkono. Familia inawasalimia wote wageni mliokuja pamoja na wenyeji. Jijini.
Sana kukutana na umati kama huu, viongozi ngazi mbalimbali, na sisi ambao ni familia ambayo tumekuja ugeni kwa mzee huyu tuliyekusanyika kwake. Kwa bahati nzuri, mimi mzee baba mkwe Chacha Musabi wakati anakuja kuchukua ng'ombe kwetu ndiye niliyemkabidhi tena.
Alafu tena leo dogo wangu amenialika na kusema niwe msemaji. Na hapa nilipo wale watu wenye umri kama mimi ni wengi, tunafahamiana. Tushukuru Mungu kwamba tumemaliza 24, tuko 25. Ndilo jambo kubwa sana. Naona mpaka tukaahirisha mazishi ya mdogo wetu kwamba tutamzika tarehe 8 ni kwa sababu ya ugeni huu. Na huu ugeni tuliwahi kuahirisha. Tuliwahi kuahirisha kwa sababu ya tatizo hilo. Kwa leo tumekusanyika kwa kumaliza ugeni huu ambao ni mashuhuri. Mimi tangu nizaliwe nina miaka 83 sijawahi kuhudhuria ugeni wa kupeleka jina. Sasa nikawa nauliza hilo jina linapelekwaje? Lakini nimeanza kusoma soma, kumbe linapelekwa hivi na hivi. Hivyo ni mila ya desturi ya Kikurya. Lingine ninaloshukuru ni baba mkwe na mama mkwe na wageni wake kupokea na kunywa supu ambayo tuliiandaa kwa ajili ya kuwashukuru kutuzalia mwanamke.
Mimi naitwa Mwita Mwikwambe Waitara, ndo mbunge wa jimbo hili la Tarime Vijijini, na hapa mko jimboni kwetu makao makuu ya halmashauri. Na hapa tuliposimama tuko mapacha. Unazungumza mbunge wa Tarime Vijijini na mwenyekiti wa Tarime Vijijini. Simpigie makofi kidogo tafadhali. Nilikuwa namtania mwenyekiti wa mkoa kwamba K ikiwa na shughuli, hiyo shughuli ni ya Waitara. Kwa sababu unajua ukiwa umelima mahindi lazima uangalie ngedere usiingilie ingilie sana. Sasa nikiwa Dodoma kule naunguruma kwa niaba yenu, K anashughulika na fuko wasimalize mahindi hapo. Hapo vipi?
Kumpongeza rafiki yetu, kaka yetu, kipenzi chetu K kwa namna ya pekee alivyoona ni upendo mkubwa sana wa kuja nyumbani kwa baba mkwe wake, yeye na mke wake, kwa ajili ya tukio kubwa sana. Kwa hiyo hongera sana, hongera sana kaka yangu. Mimi K ni rafiki yangu, tena rafiki mkubwa, na mimi pia najifunza kutoka kwake mema na mazuri anayoendelea kuyafanya. Nina imani kwa upendo mkubwa alionao na wananchi wa Tarime, nje ya Tarime na maeneo mbalimbali. Sote hatuna macho, hatuoni, lakini tunatazama, wote tumejaa hapa. Tumpigie makofi mengi sana K. Hii ni heshima ya pekee kwa baba yetu. Baba yetu, tunakushukuru kwa kukubali sisi leo tumeingia kwenye mji wako, tumeona na tunaendelea kuwatia nguvu kuwa pamoja na nyinyi. Lakini si haba, ni kwa kuwa amelelewa vizuri yeye na mke wake. Yale malezi aliyolelewa kuanzia kwenye familia, lakini pamoja na Chama cha Mapinduzi ameendelea kutuunganisha. Kwa hiyo viongozi wa Chama cha Mapinduzi ninawashukuru sana, tuendelee kukitunza chama chetu, kukienzi chama chetu, maana kinatuunganisha.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Bwana ni mwema wakati wote. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kipekee namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama hapa nikiwa ni mmoja wa marafiki wa familia hii ya ndugu yangu K na mkewe, lakini zaidi nimeweza kuijua kwa karibu kabisa familia ya mzee Chacha. Wageni wote nawashukuru, nikitambua uwepo wa viongozi mbalimbali kuanzia mwenyekiti wa CCM mkoa, viongozi wa serikali, mkuu wa wilaya yuko hapa na viongozi wengine wote ambao tumehudhuria hafla hii. Nilisema pamoja na ratiba ilivyo nibana, nimetoka field, ndio maana nimekuja kama nilivyo, sipata muda wa kwenda nyumbani kujiweka vizuri, lakini nikasema lazima nifike hapa niungane nanyi kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsindikiza ndugu yetu K.
Msifu Yesu Kristo.
Salamu alaikum. Ndugu yangu, mkusanyiko huu ni wa heri ambao tumekuja hapa wote kumsindikiza rafiki yetu Chris ili azima yake itimie. Kwa mila za Kiregi kuleta jina ni muhimu, lakini mimi kwenye kabila zingine za Wakurya sijawahi kusikia neno hilo. Hili liko kwa Waeregi tu. Sasa tunamshukuru sana kutualika ndugu hao wote kushirikiana naye kula pamoja, kunywa pamoja. Mungu ambariki sana. Huu ndio ushirikiano mwema ambao tunafanya sisi marafiki.
Niwashukuru wote mliohudhuria hapa. Kwa namna moja au nyingine, mwaka 2024 tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Niwashukuruni wote kwa niaba ya kamati ya siasa ya wilaya, halmashauri kuu na wanachama wote kwa kutupigia kura na kutufanya kuibuka kidedea wilaya ya Tarime. Niwashukuruni sana, asanteni sana. Baada ya maneno hayo, Presi, nakushukuru, asante sana. Nakushukuru sana katibu wa wilaya.
Una nafasi gani tafadhali? Unaweka kwenye uko kwenye group tuonane tuweze kupeana vyeti. Otherwise nikupongeze sana Mheshimiwa K na niwashukuru viongozi wetu, tumewaona wako hapa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya naamini wataongea, Mheshimiwa wabunge wetu, mbunge wa jimbo hili la Tarime Vijijini, Chief Waitara nimemuona kama kawaida yake, shida na raha hakosi. Lakini pia Mheshimiwa Esther Matiko mbunge wa viti maalum, tunaye pia Mheshimiwa Gati Chomete kama kawaida na yeye hakosi kila aina ya tukio, liwe dogo liwe kubwa, na amekuja na delegation kubwa sana kutoka Musoma. Niwapongeze sana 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 sana, bila kumsahau mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, mtu wa watu, kiongozi wa watu.
Naam, namshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya upendeleo kabisa katika familia hii ya baba mkwe Mzee Chacha Musabi, na K kwa niaba ya marafiki zake amenipa fursa hii. Kwa kweli nakushukuru sana K. Nami kwa niaba ya marafiki tunapenda kutoa salamu kwa baba yetu mkwe ya kwamba asante sana kwa ajili ya maandalizi haya, asante sana kwa ajili ya mazingira, maana nawaona waheshimiwa wako mahali hapa, ya kwamba imependeza kukusanya umma wa wafanyabiashara wa mji wa Tarime pamoja na waheshimiwa madiwani kukutana kwa ajili ya tukio hili kubwa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Kwamba tupate uji. Mrs. K, ninaomba wakati huo watu endelee kupata uji, wakati ile kamati ya mchuzi ikijipanga ili kuweza kutoa mchuzi sasa kwa mzee. Ninaomba sasa ile kamati jipange, lakini wakati huo Mrs. K pamoja na wakina mama wengine wakusaidie kuanza kugawa uji. Uji wa Mkwelima. Wakati huo wana kamati wote tukutane pale nje.
Sherehe yetu tuko nyuma wa muda kulingana na ratiba. Sasa hivi tutakiwa tuwe mbele sana, lakini tumechelewa. Tuwatake radhi wageni waalikwa. Sasa tunawaambia tumejipanga vizuri kwenye sherehe yetu. Sherehe hii tumekuja kuleta jina tulikooa ukweli. Kwa hiyo taratibu zingine zinaendelea vizuri. Niwakaribishe wageni wote wa pande zote mbili. Sisi kama kamati tumejipanga vizuri, vyakula vipo vya kutosha, vinywaji vipo vya kutosha na ulinzi upo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana tuweze kusherehekea kwa amani na upendo ili tuweze kukamilisha siku yetu ya leo.
Chapeli ya kwanza tayari. Wa mwisho shuleni ni nani? Tutamuona wa mwisho shuleni.
Wa mwisho shuleni, wa mwisho shuleni, huyu hapo. Wa mwisho shuleni huyu hapo. Wa mwisho shuleni huyu hapo. Twende. Wewe, wa mwisho shuleni ameonekana ni nani huyo? Tumzome. Wote. Asante. Utaweka kwenye glasi na afu wengine naomba twende kwa wageni. Twende kwa wageni, twende kwa wageni, twende kwa wageni. Wewe ndio wa mwisho shuleni, tunakusomea. Upande wa chama, karibu kupokea keki. Upande wa Chama cha Mapinduzi, vyama ni vingi. Chama cha Mapinduzi. Sio. Vyama ni vingi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi.
Naomba mwenyekiti wa CCM mkoa aje achukue keki.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.